Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, kwa maana yeye ndiye ametumwa katika ulimwengu wote akuje kutufundisha namna ya kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, ambaye aliumba viliomo duniani vyote ni vyake. Yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, hakuna mwingine ila yeye tu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Na leo tumeleta mkutano hapa Githurai 45 ili tuweze kuwafundisha watu waweze kujua Uislamu, kwa sababu miaka mingi tumekaa katika ndani ya msikiti, hatujakuja barabarani ili kuweza kuwafundisha watu wajue Uislamu. Kwa maana Uislamu, nikitaja neno Islam ni Kiarabu, tafsiri yake ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukakuwa ni binadamu ukasema umenyenyekea, kwa Kiarabu umesilimu. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika vitabu zake vyote ili kuweza kutoka manyumba ya ibada kuja masoko ama barabarani kama saa hii, tuweze kufundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, Uko tayari?
Nipo. Kabisa.
Naomba unisomee Qur'ani.
Qur'ani.
Qur'ani 16:125.
Qur'ani 16:125.
Naam.
Inasema hivi.
Inasema nini? Teremka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Waite waite watu.
Mwenyezi Mungu anatuamurisha sisi Waislamu tuweze kuita watu.
Waite waite watu katika njia ya Mola wako,
Tuite watu, tuwaite watu wote duniani wakuje katika njia ya Mola wako
kwa hekima na mawaidha mema.
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuamurisha sisi Waislamu tuwaite kwa hekima, na sisi Waislamu tunaita watu waweze kukaribia katika mkutano huu, kwa maana hii mkutano Mwenyezi Mungu anasema inafaa kwa watu, na sisi wote tumetoka kwa bwana mmoja Adam na mama wetu Hawa.
Kabisa.
Inafaa tukaribie katika mkutano kama hii, kwa sababu inatangaza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Teremka.
Inasema, na ujadiliane nao
Naam. Na tujadiliane nao
kwa namna iliyo bora.
Tukishaita watu tuzungumze nao kwa maneno mazuri. Naam.
Sio kwa kutukana wao
Mwenyezi Mungu anakataa kumtusi. Naam.
au kutukana dini yao.
Au kukajeli dini yao.
Kwa njia hii,
Kwa njia hii ukitusi mtu ama kukajeli mtu dini yake, naam,
kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kabisa.
Hakika Mola wako
Hakika Mwenyezi Mungu
ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake,
kweli Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ambaye amepotea, naye
ndiye anayewajua
naye anajua Mwenyezi Mungu wako katika haki, Katika uongofu.
walioongoka kabisa.
Yaani ukisikia kuongoka uko katika njia inafaa ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Inasema, na mlipizeni, basi lipizeni sawa sawa na vile mlivyoonewa, na kama mkisubiri.
Naam. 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 Kweli. Tosha hapo.
Kabisa.
Tufundishe sasa. Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi katika kitabu cha Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani. Je, hii maneno katika yenye iko katika Qur'ani, na je Biblia imetafsiri mna gani? Na nayo Biblia inasemaje? Funika kitabu cha Qur'ani, fungua Biblia Isaya 1:18. Naye kitabu cha Biblia kinatufundishaje? Tufanye hii Naam, tufanye hii kazi ama tukue tu katika nyumba za ibada?
Kitabu cha Isaya.
Naam.
Isaya 1:18 Inasema, haya njooni tusemezane,
Inasema nini? Teremka. Inasema haya, Mwenyezi Mungu anatuita katika vitabu zote. Qur'ani imetaja hivyo, tuite watu, nayo Biblia inasema haya, njooni tusemezane, Mwenyezi Mungu ndiye anasema hiyo ni amri, vile Qur'ani Hivyo hivyo kitabu cha Biblia ndicho kinatuamrisha hivyo.
asema Bwana. Dhambi zenu
Naam,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana
kama tulikuwa na dhambi, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema yeye ni msafi 100% tangu amke asubuhi hadi jioni, ati yeye ako hawezi tenda madhambi. Hakuna. Lazima utakosea mtu, lazima utakasirikia mtu, ama mtu atakuongelesha na hauko mtu, kwa sababu kila mtu akiamka hayuko sawa. Mudi yenye ulikuwa nayo jana hutaamka nayo leo.
kabisa.
Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema, ukisikiza maneno ya Mwenyezi Mungu ndipo Mwenyezi Mungu atakuoshea ile dhambi ambazo zile ndogo ndogo zenye umefanya kwa mchana mzima ama kwa usiku mzima. Naam, naam,
Inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana
dhambi zetu kama ni ziko nyekundu
zitakuwa nyeupe kama theluji,
zitabadilika tukisikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, zitabadilika zikuwe nyeupe kama theluji.
zijapokuwa nyekundu kama bendera
Kama zinafanana na nyekundu kama bendera,
zitakuwa safi
zitakuwa safi
kama bilauri.
kama bilauri.
Inasema na kama mkikubali
Naam, na kama tukikubali kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu na kutii,
na kutii mtakula mema ya nchi.
kweli tutakula mema ya duniani, kwa sababu dunia na hii dunia kutuleta hapa, Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Kwa nini akaumba binadamu na viumbe zingine vinaita majini? Kazi gani hapa ulimwengu? Nisomee Qur'ani 51:56
Qur'an 51:56
tujue maana yenye Mwenyezi Mungu ameumba binadamu kwa kazi gani na akamleta duniani kwa kazi gani. Inafaa binadamu ukikaa mahali ujue utakabari hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukishajiuliza wewe, jiuliza, Mungu alitumbua kwa kazi gani hapa duniani? Tukuje kufanya nini? Teremka baba.
inasema sikuumba majini
Naam. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, hakuumba majini na watu,
na watu ili wapate kuniabudu
majini na watu. Kwa sababu gani ameanzia kitabu cha Qur'ani kinaanzia kwa majini? Kwa sababu viumbe vya kwanza, binadamu alikuwa last creator,
kabisa
ndiye ameumba wa mwisho.
kabisa.
Lazima uanzie ya kwanza. Hata ukikuwa kwa nyumba, mtoto wa kwanza ndiye ataanza kumiliki mali ya baba.
Ndio
Huwezi patia mtoto mdogo wa mwisho ukampatia mali amiliki. Lazima wa kwanza akuwe mwenye kumiliki baba akitoweka. Naam, teremka.
hii inasema sikuumba majini na watu
Naam, Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na watu
ili wapate kuniabudu.
ili wamsujudie Mwenyezi Mungu, wamfanyie Mwenyezi Mungu ibada yenye Mwenyezi Mungu alipatia manabii wote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam
Huyo ndio nabii wa ulimwengu mzima.
kabisa.
Je, baada ya kujua ibada ndio imetuleta duniani, huyu Mungu ni wangapi? Huyu Mungu ni wangapi? Sisi Uislamu Qur'ani inatufundishaje? Nisomee Qur'ani Suratul Bakara aya ya sura ya pili 163.
Qur'ani Suratul Baqara, Suratul Baqara, Suratul Baqara
Naam, sura ya pili aya ya 165, 63.
63. Hii inasema, nasoma kama ilivyoandikwa Arbukla 163.
Naam, naam, naam.
Hii inasema hivi,
Inasema nini? Teremka.
nasoma kama ilivyo, inasema
Naam,
na
Mungu na Mungu wetu sisi Uislamu, Mungu wetu sisi Uislamu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna anayestahili kuabudiwa
Kweli Mwenyezi Mungu anasema tukishajua nini ambaye maana ya kutuleta duniani, Mwenyezi Mungu kusudio lake ni kumuucha, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Naam, yeye tu.
Inasema hakuna anayestahili kuabudiwa
Kweli Mwenyezi Mungu anatuamurisha na atatuonya tusimwabudie yoyote ila
ila yeye ambaye ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa
yeye ni yeye ndio ananeemesha neema kubwa kubwa na neema na neema ndogo ndogo zote.
na neema ndogo ndogo, zote Mneemeshaji ni yeye.
Watu watajiuliza neema ni ipi, kubwa na ndogo? Neema kubwa ni Uislamu, yaani kumjua Mwenyezi Mungu, yaani kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu, yaani Islam kwa Kiarabu. Hiyo ndio neema kuu kuliko yoyote. Ya pili, afya, kwa sababu ukikuwa umenyenyekea Mwenyezi Mungu, ya pili ukuwe na afya, ndio utafeel free. Ya tatu, penye unakaa pako na amani, yani peace. Ndio unasikia maana ya tafsiri neno ya Islam, maana ingine ni yani ni peace. Ndio unasikia na sisi tunafundisha yani unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu, yani tunafundisha kwa ufupi, tunafundisha Uislamu, watu wamjue, wajue Uislamu ni nini, wasikie, wasisikie kwa vyombo vya habari tu, ama wasikie katika media, watuulize sisi Waislamu. Ndio maanake sisi tumefundishwa tukienda mahali kufundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu, lazima kikuwa kipindi ya kuuliza maswali. Ndio maana yake nafundisha, kisha nitaitisha maswali. Mwenye ako na swali yoyote ambaye amekaa katika mtaa huu ya Githurai 45 hajawahi pata Muislamu kumuuliza maneno ya Kiislamu, ndio tumekuja hapa mtuulize maswali yoyote kuhusu Uislamu, na sisi tutawajibu hapa kulingana na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Je, tukisha kujua Mwenyezi Mungu ni mmoja, kisha tujue malaika na tujue mitume. Je, sisi Uislamu tunaamini tu Nabii Muhammad peke yake ama tunaamini na manabii wengine? Watu wengi wanapaka Uislamu matope kwa kusema sisi tunampata Muhammad, hatumpati Yesu. Huyo mtu atakuwa anakudanganya mchana kweupe. Ukiangalia katika hii Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, Isa yani Yesu ametaja mara mingi kuliko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii kitabu kimeteremshwa kwa Nabii Muhammad. Tunaelewa Yesu alipatiwa Injili, wazungu wanaita the New Gospel, alipatiwa Nabii Yesu yani Isa bin Mariam. Tunajua Torati imepatiwa Nabii Musa, imeteremka kwa Nabii Musa. Tunajua Zaburi imeteremka kwa Nabii Daudi. Na hao wote Uislamu tunaamini ama tunafuata mitume yao wengine ama tunafuata tu Nabii Muhammad peke yake? Isome Qur'ani hiyo mbili tu, Qur'ani 2:285.
Qur'ani ndiyo Qur'ani 2:285.
Naam,
285, 285.
naam, 285.
Hii
Naam,
inasema hivi,
naam,
mtume
naam, naam.
inasema mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Kwanza huyu Nabii Muhammad anaamurisha aamini yenye imemkujia, yani hii Qur'ani.
kutoka kwa Mola wake,
Hii Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na Waislamu pia
na sisi Uislamu wenye tunapata Qur'ani
waamini hayo
na tunaamini hii Qur'ani wote.
wote wanamwamini Mwenyezi Mungu
Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, na tunaamini malaika waliumbwa na vitabu vyake
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake
na Qur'ani imeweka wazi sisi Uislamu, wewe ukikuwa Muislamu lazima uamini manabii wote ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu. Je, watu wanasema Ibrahimu ati hakuwa Muislamu? Ni kweli? Qur'ani inakutufundishaje? Nisomee Qur'ani 2:130.
Qur'ani 2:130 inasema, na nani atajitenga
Naam, naam. Na nani atajitenga na mila ya baba yetu Ibrahimu
na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akachukia dini gani?
hii ya Kiislamu,
Akachukia dini gani?
hii ya Kiislamu, isipokuwa anayejitia nafsi yake katika upumbavu.
Naam, isipokuwa kweli anatia katika nafsi yake katika upumbavu, yani katika upotovu.
Inasema, na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu
Naam, kwa yakini sisi tumemchagua Ibrahimu katika dunia hii,
katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa,
na kwa hakika na katika akhira na atakuwa miongoni mwa watu
wema kabisa
wema kabisa, kwa sababu sisi tunaambia na Mwenyezi Mungu tupate mila ya babu yetu Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa faith kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alichagua Ibrahimu tumpate kwa sababu yeye hakukuwa katika upotevu.
kabisa.
Je, Uislamu huyu Bwana Yesu tunamwamini ni mtume au tunamwamini ni mtume kwa ulimwengu mzima ama alituma katika sehemu fulani? Nisomee Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, nisomee 61:6.
Qur'ani 61:6.
Naam, naam,
Qur'ani hii 61:6 inasema,
teremuka, teremuka, teremuka.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam, inasema nini?
Hii inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Na tukumbushe aliposema Nabii Isa, yani Yesu,
kuambia Mayahudi, kuambia Mayahudi, kuambia Mayahudi, Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia nani? Kuambia nani? Kuambia nani? Nini? Enyi Bani Israeli, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wana Israeli,
nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu
nisadikishayo kabla ya kwangu katika Torati
katika Torati na kutoa habari njema ya mtume
na kutoa habari njema ya mtume
atakayejia nyuma yangu,
atakayekuja nyuma yangu,
ambaye jina lake
ambaye jina lake
litakuwa ni Ahmad
litakuwa ni Ahmad ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
au Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya
Maana ya majina haya mawili ni moja tu.
ni moja. Inaendelea inasema, maana yake Mwenyezi Mungu,
Naam, maana yake Mwenyezi Mungu
hushukuriwa kwa maneno mazuri na vitendo vyake vizuri
ukisikia mtu anaitwa Muhammad ni mwenye mzuri, mtiifu, yaani anapenda mambo ya Mwenyezi Mungu. Maana ya jina Muhammad ama Ahmed, mtiifu wa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Hiyo ndio maana yake. Je, hii utabiri ambayo Qur'ani inatutabiria, je, iko katika Agano la Kale? Kwa sababu imetaja Torati. Je, katika Agano la Kale hii maneno hii utabiri imo ama hakuna? Nisomee Isaya
Isaya 21, kitabu cha Isaya 21:13
21:13. Msikie vitu Wakristo, mtege masikio, sikizeni vitu.
inasema,
Utabiri wa Nabii Muhammad katika Agano Kale na Agano Jipya nitatoa. Sikia Qur'ani jawabu yake. Je, wametaja huyo mtume wa mwisho atatokea wapi?
inasema Isaya 21:13, ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni, juu ya Arabuni, Arabuni.
Teremka vitu. Inasema nini? Ufunuo, ufunuo wapi? Juu wapi?
Dhulhijja. Na hiyo ukisoma Torati, wakati Nabii Ibrahimu anajenga Al-Kaaba, the Black Stone yenye iko Maka, kwa sababu mtoto wake Ismaili wakati aliambiwa na mke wake, chukua mjakazi wangu akuwe mke wako, na Ibrahimu akafanya hivi ili apate mtoto, kwa sababu mke wake Sara alikuwa amekaa miaka mingi bila kupata mtoto, na mke wake akamwamrisha, huenda mimi nitakakue sina mtoto, chukua mfanyakazi wangu akuwe mke wake. Kuna watu wengine wanatafsiri wanasema ati Ibrahimu alifanya kitendo ya zinaa.
Ati alizini.
Hapana, mke wako akikwambia hoa mke wengine, kwa sababu amekuamrisha, hiyo ni amri, inafuu kufanya hivyo. Huenda ukapata matunda mema katika yenye anakuambia. Ni Ibrahimu akafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kisha huyo mjakazi wake akashika mimba, akazaa mtoto ambaye anaitwa Ismaili, ambaye ni urithi wake Arabuni. Ndio nyumba ya kwanza ya ibada Nabii Ibrahimu ndio alijenga duniani, ndio inaitwa Blackstone, ile yenye iko Saudi Arabia na bado iko mpaka saa hii. Alijenga Saudi Arabia, ile Blackstone iko katikati ya Maka. Ukienda mji mkuu wa Maka ya Saudi Arabia utaona the center of Maka iko msikiti mkubwa, inaingia watu milioni karibu 10 wanatosha, kwa sababu mwezi wa 12 Dhulhijja, kalenda ya Kiislamu, watu wanazuru pale. Vile Biblia inatufundisha katika Agano ya Kale, ukisoma Kumbukumbu inatufundisha hivyo, inatuambia penye Mwenyezi Mungu atachagua Ibrahimu, watu waweze kuzuru pale na wapeleke sadaka huko. Nikiendelea na Isaya hiyo inatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu aliambia Ibrahimu watu watoke sehemu mbalimbali, kwa sababu hiyo mji ni mtakatifu. Ni Ibrahimu alitimiza, ndio akasema atakuwa na baraka kubwa duniani na mbinguni. Kwa sababu gani? Yeye ndio mwanzilishi wa jengo kuu ya Mwenyezi Mungu
Kabisa.
Naam. Je, hii ni tafsiri katika Agano la Kale. Watu watashangaa, Uislamu wanafuata Biblia katika Agano la Kale. Je, naye Isa Yesu, yani katika Agano Jipya imo utabiri wa Nabii Muhammad ama hakuna? Tuthibitishe na Qur'ani imo. Waefeso 1:13 14.
Waefeso 1:13 14 inasema hivi,
Teremka na hiyo aya usikie utabiri ndani ya Biblia. Na kama uko na notebook ama na Biblia yako ama na simu, download Biblia ya Kiswahili. Ukidownload, angalia Waefeso 1:13-14 utapata maneno haya. Soma.
Inasema, nanyi pia katika huyo
Naam. Nanyi pia katika huyo wenye Isa na bin Maryam alituambia kuna mwenye atakuja, subiri kidogo, mwenye atakuja nyuma yangu.
mmekwisha,
Nabii Isa anatabiri kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja na atakuwa kwa dunia yote. Je, teremka.
Inasema, nanyi pia katika huyo
Na nanyi katika pia huyu
mmesikia kusikia neno la kweli,
mmesikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema za wokovu wenu,
tena mmekwisha kumwamini yeye,
tena mmekwisha kwisha kumwamini yeye,
tena mmekwisha kumwamini yeye hata kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
na kweli Mwenyezi Mungu alimtia Nabii Muhammad wakati alikuwa anaenda Sirat wa Miraji, safari ya kwenda Mzima ambao Qur'ani iliteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani yenye tulimaliza juzi, hiyo mwezi wa 9 wa Dhulhijja, kalenda ya Dhulhijja. Hiyo ndio alitiwa muhuri na
Inasema naye
naye naye
ndiye aliye Arabuni, ndiye aliye Arabuni, ndiye aliye Arabuni.
alitoka wapi? Ndiye ako wapi? Kuna mtume mwingine asiyokuwa Nabii Muhammad alitokea Uarabuni?
Hakuna.
Hakuna. Ndio maana je, Uislamu sisi tunaamini Isa bin Maryam, yani Yesu ni nabii kabisa, kwa sababu alipatiwa Injili na Qur'ani inatuamrisha tutii vitabu. Tunajua Injili iliteremka, Zaburi iliteremka na Torati, kitabu ya kwanza. Ni vitabu vinne tu vimeteremka katika dunia ambazo zinafaa zituongoze sisi, sio akili zetu, vitabu zituongoze sisi, na sisi tutumie akili zetu Mwenyezi Mungu alitupatia ili tuweze kupata njia inafaa ya haki ya Mwenyezi Mungu. Je, nabii huyo alituma wapi Nabii Isa? Nisomee Mathayo 15 15 24.
Mathayo Mathayo 15 24 inasema akajibu akasema,
Inasema nini? Yesu akajibu akasema, akasema nini?
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa ila Kweli Yesu ametuma kwa Bani Israeli peke yake. Ni kama tu rais, tunajua rais wa Uganda yuko, lakini tukikuwa Kenya hatuwezi kumpata kwa maana hapa ni Kenya, tunapata rais wetu Ruto.
Kabisa, ndiyo kabisa.
Hatuwezi kuwa hapa Kenya na tunapata Mama Samia. Hii itakuwa ni makosa, hata utashikwa, utakuwa umevunja sheria ya nchi, ndio maana yake. Lakini kuna rais wa dunia, ndio Amerika. Amerika ndio rais wa dunia wa kisasa, kwa sababu yeye ndio anatawala dunia mzima. Akisema jambo, hata kiamini wanafanya hivyo, China wanafanya hivyo. Ukienda siku ya kuzika mtu akiaga, anazikwa saa hiyo hiyo, kwa maana tunapata huyo nabii wa mwisho ambaye alituma kwa watu wote. Je, Nabii Muhammad anasemaje? Ametuma kwa kabila moja Waarabu ama kwa ulimwengu mzima? Nisomee Qurani 21 107.
Qurani 21, Qurani 21 107, nasoma kama ilivyoandikwa.
Na na inasema nini?
Hii inasema hivi, Qurani 21 107 Hii inasema
Inasema nini? Teremka.
inasema nasi hatukukutuma,
Nasi hatukutuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukuleta Nabii Muhammad ila uwe rehema
hatukukuleta ila uwe rehema, ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Soma mchuzi yake.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad.
Naam, kweli mitume ambao walitangulia, akikuwa Nabii Adam, Nabii Isa, Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, walikuwa wanatumwa.
Inasema kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu
Naam, kila mmoja kweli, enda taratibu. Kila mmoja alikuwa anapelekwa kwa kabila yake ambayo mitume walitangulia kabla Nabii Muhammad.
kabisa
Ukikuta Nabii Musa alipatiwa agano 10 kwa kabila zake 12 za Bani Israeli. Ukikuta Isa alishukia Bethlehemu, alizaliwa kwa mji wa Bethlehemu, aliambiwa ahubiri Injili katika kabila 12 peke yake.
kabisa.
Ndio unaona ukienda kwa wanafunzi ambao Yesu alichagua, huwezi mpata Mwafrika, wote wanatoka Bani Israeli. Huwezi mpata Mkenya, huwezi mpata Mganda, huwezi mpata Mchina, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka ahadi kwa Nabii Musa na Ibrahimu, ataleta kizazi ambayo itatolewa mtume mmoja ambaye Watu wote na watu watajifundisha lugha moja ambayo ilikuwa ya kwanza wakati Mababeli, na lugha hiyo ni Kiarabu, hakuna lugha ingine, kwa sababu lugha ya kwanza ilitukia katika milima Babylon, na Babylon iko katika mjini Iraka.
Kabisa.
Ukienda Iraka utakuta tauni inaitwa Babylon. Hiyo tauni ndio hapo watu walianza, wana wa Israeli walianza kujenga ili kufikia mbinguni, waingie kuona Mungu. Mungu akawasambaratisha wote, wakaanguka, wakarudi duniani. Kila mtu alianguka akiongea lugha different. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia hizi lugha tu, ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mluya, ukuwe Mchaina, ukuwe Mwingereza, ukuwe Mwitalia, wote hii ni lugha tu ya kujuana. Lakini lugha saa hii inafaa ikuwe lugha ya kwanza, ndio original. Ndio unaona Kiarabu ndio lugha original. Na nakomea hapa kwa leo kufundisha. Kama uko na swali, kwa sababu time imefika, tunahitaji maswali.